Na kucheza Aishi Manula. Bukaba acheza wawili tu kama one touch. Oho. Walitaka kufanya maskara pale Bukaba na golikipa wake. Bukaba anatakiwa kupambana. Kuna Juko, kuna Erasto, wote wanacheza namba hiyo hiyo na wote wanatakiwa kucheza na wao. Kwa hiyo Zana Umar Kulbali piga ndefu kule kwa Kagere, kana alikuwa iko katikati ile, na pia mawasiliano yalikuwa mazuri sana sana. Kulibali anaweka ndani kule, gonga kichwa kile, Boko! Ndiyo kama alivyosema awali kabla mchezo kuanza kwamba hata akifunga hawezi shangilia hivyo. Ilipigwa kona fupi ya pembeni huku kwa Kulibali. Kulibali akamwaga maji ya kutosha kama mapipa matatu hivi, na kwa nafasi kama ile ambapo Boko ameruka mwenyewe, kukuacha pale ingekuwa bahati mbaya sana. Kangwa na jambo analitafuta hapa Azam, dhahiri inaonekana kwamba kuna kitu anatafuta. Shwaboy inakoka mwamba, inarejea uwanjani, bado Singano Ramadhani, kona. Kuna bango kule, ni kutazama kulipia kingamuzi chako, maisha yakiendelea. Chirwa cheza na Donald Ngoma. Chirwa kampenyezea tena Ngoma ndani kule, Ngoma na ushirikiano ambao alikuwa ameukosa kwa muda mrefu Chirwa, sasa unaonekana kwamba walau ameletewa msaidizi. Ndio kusema kufafana naye tena itakuwa nyingine, lakini walau ameletewa msaidizi ambaye anaweza kupambana na mabeki, na mtu mmoja kati ya wasumbufu kwa mabeki ni Donald Ngoma. Mzamiru Yasin, Mzamiru naeka chini chini kule kwa Chama. Chama anaisogeza ile kwa Kagere, bado Kagere anautafuta, uko wapi? Ni kwenye nyavu au kwa nje, au umepita ukatoka nje? Wanautafuta, wasema umepitia hapa. Haya, ye ajui kama umepitia hapo au wapi. Magoli matatu kwa Simba. Azam FC kama anapanda Kilimanjaro, basi ndo kwanza wako Marangu Mtoni. Mzamiru Yasin ambaye ameingia nafasi kuchukua nafasi ya Okwi, keko Chama, Chama kampa Kagere. Kagere kawa anapiga ile, ukazuiliwa kwanza na Bruce Kangwa, ukarudi kwenye upande wa pili akaipiga chini chini ile ikatambaa tambaa ule pembeni kule anakotagia kuku. Ndo.